Bwana mzee wa friji bovu leo katika pitapita zangu kama kawaida, nikasema haiwezekani nimkute friji bovu mwenzangu. Huyu ni Zuberi George Mkalaboko, the super coach. Na juzi bwana, mliona interview yake na mlifurahia. Niliona wengi mnampa heko kwamba mwamba ana madini kweli kweli, ananyosha vitu. Nikasema sasa sitaki kuwanyima, niwape tena uhondo weekend hii kwamba kipi ambacho pengine tunaweza tukakipata kupitia yeye, kwa sababu yeye ni mtaalamu mkalo wa hizi kazi. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh kabisa, niko poa kabisa, na mimi nashukuru sana tumekutana.
Uko vizuri? Nimefurahi tena kukuona. Ushapiga zako lunch nini?
Mapema sio time nzuri, gudulia niko sasa.
Guduria limekaa vizuri. Sasa bwana, mambo ni mengi yanajili na sajili zinaendelea, tetesi zipo nyingi, lakini Prince Dube ametua.
Ndio.
Na nilipomwona Prince Dube, cha kwanza kujiuliza ni kwamba anaenda sawa kwenye wapi tabasamu ya Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba anakuja pia kwenda kumalizana na Azam ili moja kwa moja aende timu ambayo yeye anaitaka, kwamba mambo yake ya Azam yakakamilike ili aingie timu anayotaka msimu ujao. Na katika mahojiano aliyokuwa akiulizwa na waandishi wa habari, anasema yeye msimu ujao Mungu akipenda atacheza ligi kuu. Na anapiga Kiswahili sasa hivi, Mungu akipenda msimu ujao atacheza ligi kuu. Maswali yangu mawili matatu ni kwamba Prince Dube anatoka Azam FC kwa klabu inayomtaka, ina maana wavunje mkataba. Prince Dube anapata faida gani kwenye maslahi yake, hasa pale ambapo anataka kushift kutoka huko kwenda sehemu nyingine?
Shida ya Prince Dube ambayo lazima ifahamike kimkataba ni kwamba yeye na Azam hawakumaliza ile miaka yake ya msingi ya kihuduma, na yake aondoki kama mchezaji huru, isipokuwa ni mchezaji ambaye anavunja mkataba, japo yeye alishajenga hoja kwamba anaondoka Azam akiamini kwamba mkataba wao na yeye umekamilika, lakini baada ya kwenda kwenye kamati ya hadhi za wachezaji imebainika wazi kwamba mkataba yeye na Azam ulikuwepo.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa nini ambacho kinakwenda kutokea sasa hivi? Maana yake Prince Dube ili aondoke Azam anatakiwa awalipe, na hilo ndio wamekubaliana na Azam kulipa. Na nani atalipa? Ni Prince Dube. Kutoka wapi?
Ndio.
Maana yake klabu inayomtaka sasa. Na tukumbuke alikuwa na ofa nyingi, kuna ofa kutoka nje ya nchi, lakini kuna ofa kutoka hapa nyumbani ambayo ni Tanzania kwa maana ya Yanga.
Yes.
Sasa hivi Prince Dube kinachokwenda kufanyika ni maana yake anakwenda kukopwa.
Anakukopwa.
Anakopwa. Kwa nini? Maana yake anakopeshwa naye anakopwa. Yanga wanampa fedha na tayari inasemekana Azam wameshachukua fedha ambazo Yanga wameilipa Azam. Maana yake Prince Dube anakwenda Yanga akiwa amekopwa.
Yaani anaenda Yanga akiwa amekopwa.
Amekopwa kwa namna ipi?
Yanga amekubali kumpa Prince Dube hela yote.
Akalipe Azam.
Maana ilikuwa inatakiwa kama milioni 765.
Bila shaka. Sasa
Na maana wanatoa kwa installment au wanatoa yote?
wanaitoa fedha ile yote inakwenda kulipwa kule Azam.
Azam, okay?
Na yeye huku yeye maana yake kakopwa.
Aya.
Sasa maana yake lazima aingie acheze. Na kwa nini inatokea hivi? Unajua kuna kitu ambacho kwenye ligi yetu watu hawakijui. Hakuna eneo ambalo sisi tunakuwa tunaathirika sana hivi vilabu vyetu mpaka vinazalisha madeni ni kusajili wachezaji bila vipimo vya afya. Prince Dube kinachomfanya ahamasike kubaki nyumbani Tanzania, anaogopa mataifa ya wenzetu, mathalan ukienda nje ya nchi watataka vipimo vya afya. Wakishagundua ni mchezaji ambaye una athari baadaye ya majeraha, wanajua hawatakutumia kwa uhakika, hawawezi kupa mkataba mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kawai hapa nyumbani, kwa kuwa sisi watu wanacheza bila vipimo vya afya. Lakini kiuhalisia kwa afya Prince Dube mwenendo wake ulivyo, bila kumpima na kujiridhisha kumpa mkataba mrefu, inaingia hofu. Lakini Yanga wao wameingia haraka.
No.
Wamekubali sasa hivi, maana yake wamechukua mzigo, yeye akalipe Azam, wabaki naye. Kwa hiyo Prince Dube anachezwa kwa kukopwa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu thamani ya mkataba wake yeye fedha inabidi kalipe Azam. Kwa hiyo ndicho ambacho kilipo kwa Prince Dube. Kwa hiyo anakwenda kucheza Yanga kwa kukopwa.
No.
Maana yake amekopa, amekopeshwa fedha akapeleka huko, na yeye anakopwa atulie sasa.
Aya.
Ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa Prince Dube.
Sawa. Ai, unajua hapo kwenye kukopwa hapo inanishangaza sana kwa sababu Al Hilal Omdurman ya Sudan walikuwa wanamtaka, nao pia walituma ofa pale Azam. Na ile pia Simba nao walikuwa wametuma ofa tena mzigo wa maana kabisa kwamba bwana sisi tunataka kuvunja huu mkataba. Huku mkataba wa Prince Dube sisi tunauweza. Lakini Prince Dube yeye mapenzi yake yako Yanga. Yaani yeye ana mahaba mazito na klabu Young Africans. Sasa anakataa pesa ambazo pengine let's say labda angeenda Simba kuna namna angeweza kupata chochote, au angeenda Al Hilal Omdurman kuna kitu angepata, lakini mwisho wa siku anaenda Yanga kwa kukopwa. Hii inakuwaje kwa karia yake? Maana sio mchezaji mbaya.
Na hoja kukopa kwake si kwamba labda ofa zingine zilikuwa kubwa kuliko hiyo, lakini zaidi ni kuangalia mazingira. Nimesema faida ya kucheza Tanzania ni kama ambavyo Simba walivyompata nani tunazungumzia huyu mchezaji ambaye Klamo.
Kama Obin.
Unamsajili mchezaji hujamfanyia vipimo vya afya vile ambavyo inatakiwa, matokeo yake unagundua ana majeraha ya muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Kuna yule mlinda mlango wa msimu uliopita yule Brazil ana majeraha ya muda mrefu.
Yes.
Sisi huwa hatuangalii vipimo vya afya. Wanaogopa kwenda mataifa wenzetu, wanataka vipimo vya afya.
Sasa wanaogopa kule wanaweza kufeli vipimo vya afya na mipango ikaribika. Lakini kama watu wanakutaka kwa pupa pupa, ni bora uanguke nao. Kwa hiyo faida ya Prince Dube kwenda kucheza kwa Yanga ni kwa sababu tu wanamchukua pupa pupa. Lakini wakienda ndani, kwa sababu yeye ana rekodi ya majeraha, lazima muingie mumfanyie scanning, mjue huyu ni mtu ambaye tunaweza tukahudumu naye kwa muda mrefu, majeraha yake anaweza kutuhudumia tukampata haraka, kwa kuwa sisi hatulizingatii hilo. Na ndio maana unakuta tunamchukua haraka, kwa sababu timu zingine zinakwepa gharama, zinaogopa gharama, hazitaki kukwepa gharama. Wangemchukua akamfanyia vipimo vizito.
Ndio.
Vipimo vizito wangemgundua na majeraha. Na ndio maana na yeye anaangalia sehemu ambako ni wepesi kuingia kandarasi. Kwa hiyo yuko radhi akopwe kwa sababu tu ana usalama wa kubaki kwenye hiyo timu kulinda mkataba wake, sababu anajua atakwenda baadaye atarudi kule atapata mshahara. Kwa hiyo hilo ndio linamfanya Prince Dube arahisike hapa. Lakini ukienda huko nje ya nchi, kinachomwogopesha ni hivyo vipimo, ndicho ambacho kiko wazi na watu wajue vipimo ni moja ya maeneo muhimu ya usajili. Na hata ile juzi la Simba na yule Lawi, nafikiri moja ya eneo ambalo liko natajwa ni vipimo, kwamba bila kutimiza sharti za vipimo mkataba huwezi kuwa sawa. Na hayo ni maagizo ya FIFA kwenye mikataba ya wachezaji na vilabu.
Sawa, sasa kwa Simba Yanga bado hivyo vipimo hawavitazami. Wanamsaini mchezaji, wanampa kandarasi ya miaka 2 au hata miaka 3, alafu hawajaangalia background yake, yukoje, afya yake, je, anakuwa na hizo prone injuries za mara kwa mara ama inakuwaje? Lakini mwisho wa siku mchezaji anaposajiliwa ndipo ambapo tunaanza kuona mchezaji huyu in and off ni nyingi. Leo ametonesha, kesho ana nini tena, injuries za goti sana sana na enka zimekuwa changamoto kubwa sana. Sasa huoni kwamba Yanga wananunua mbuzi kwenye gunia?
Haya ndio maeneo ambayo tunajaribu kuwaambia, ni mambo ya kimpira sana, sio kila mtu anaelewa ukizungumza. Kuna haja ya kuwa na umakini sana wa kupima afya za wachezaji kabla mjaingia kwenye kandarasi, na hii imekuwa ikitokea vilabu vyetu. Unaingia kandarasi na mchezaji bila kuangalia afya yake ya ukubwa. Prince Dube anatoka kwenye majeraha, unajua ana usalama kiasi gani? Ndio maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa biometric, ni science ambayo hapa Tanzania ipo, lakini inafundishwa level ya chuo kikuu. Dr. Jonas Tiboroha ndio miongoni mwa wakufunzi wake.
Yeah.
Sasa wachezaji kama hawa lazima muwe na watu wa biometric, upime usalama wa mchezaji huyu, mkafanya na vipimo mjiridhishe. Nikuulize wewe, sisi nje ya kupima tu mchezaji kabla ya kumsajili, hivi kuna vipimo vya wachezaji walikuwa wanacheza viwanjani?
Hapana.
Maanake sisi tukifuatilia vizuri, kuna wachezaji wetu wanatumia madawa kusisimua misuli. Unamsifia mtu anafungua tenki zingeli, unaangalia ubora wake. Sasa hivi nikikwambia miongoni mwa wachezaji ambao wanalalamikiwa kupimwa wakiwa wanacheza kiwanjani ni Cristiano Ronaldo, kwamba mimi napimwa mno. Baada ya mechi watu wanakuchukua wanakwenda kukupima kuangalia ubora wako.
Anapimwa sana.
Unapimwa mkojo kuangalia vipi hujatumia madawa au la. Sisi hapa mechi inachezwa hakuna vipimo. Na kwa nini wanaogopa vipimo? Wanakwepa gharama. Unaona ambulance ziko viwanjani. Zile ambulance ukiziangalia katika viwanja vyetu nyingi hazina hata madaktari, zina madereva peke yake.
Yeah, kweli.
Wanakwepa gharama.
Yeah.
Kwa nini? Sasa hii hali ndio inafanya hata kwenye timu na Tanzania hii miongoni mwa timu ambazo zinaweza kupimia vigezo vya kupima wachezaji inaweza kuwa ni Yanga, Simba, Azam, na zenyewe zinapokwenda michuano ya CAF Champions League.
Sasa.
Na ukiangalia CAF Champions League kule sio kwamba watu wanapimwa, wanaenda kuandika ripoti kwa daktari. Sasa hivi hata muulize mtu hapa, labda mtoto wako anakwenda kuanza kidato cha kwanza, unampeleka kupimwa au unampa 5,000 daktari kuandikia ripoti? Kwa maana yake unakuta mtu usalama wake unakuwa mdogo. Kwa kinachowafanya wachezaji wetu waweze baadhi ya wachezaji kukimbia kusaini kwenye kambi. Sisi sio watu ambao tuna ile pua ya kunusa umuhimu wa mkataba financially na physically kwenye timu. Lazima uangalie uhitaji wa kifedha, uhitaji wa mazingira ya mchezaji kuhudumu. Ndio maana nikwambia leo ukimuuliza Prince Dube anatoka kwenye majeraha, ni rahisi kusaini Tanzania kuliko kwenda nje ya nchi.
Yeah.
Kule watu watakupima, utafeli vipimo. Nikuulize, tangu ligi hii imeanza nani mchezaji alifeli vipimo?
Hajawahi kutokea.
Sasa wako wachezaji ambao wameshawahi kupimwa hapa, wamekutwa wana shida, lakini zikatengenezwa ripoti tena, wanapigwa simu na baadhi ya viongozi wa serikali, bwana mtengenezeni ripoti huyo bwana akacheze. Kwa sababu ya nini? Kwamba tunachofanya tunafanya cheti. Ndio maana sisi ni rahisi kukuta mchezaji mvuta bangi anacheza mpira, lakini kavute bangi Ulaya kama utacheza mpira. Ndani ya saa 24 watu wanakupima, una bangi lako tayari. Bangi ni madawa ya kulevya. Kwa nini maana yake wachezaji hawapimwi? Na ile eneo la kupima hatulipi kipaumbele, lakini mikataba ya FIFA inataka vipimo. Kwa hiyo unaweza kuona wepesi wa Dube anaona huku hata bila kipimo anacheza tu.
Sawa. Amesomea Cuba huyo. Ana D2. Prince Dube ana D2 kwamba amejua kabisa kwamba akitoka Azam, akienda Simba, akienda Yanga atacheza kwa sababu hamnaga vipimo.
Hamna vipimo serious.
Ni kama mimi hapa hivi mfano nimeenda kupimwa, nasubiria majibu yangu labda damu kubwa.
Yeah.
Namna ambavyo unakuwa na pressure, ndio Dube pia ana pressure hiyo hiyo.
Ameona kwamba hapa hakuna vipimo, hata nichunguza injury zangu ninaweza kasustain muda gani?
Ameona hiyo.
Je, nitakapoingia kwenye mikiki mikiki usalama ukoje? Kwa hawa hawana biometric science ndio hicho.
Sawa. Hebu tuje kwenye utawala mwingine wa mwisho mwisho. Yanga watakuwa wamesajili mchezaji ambaye pengine ni mchezaji wa ndoto yao, kwamba wanahitaji kupata top striker ambaye ataweza kuwa ofa kwa muda mrefu, kwa maana kwamba kuhakikisha anacheza walau hata misimu miwili na kuwapa magoli mengi, kwa sababu Yanga hawana top striker kwa sasa.
Prince Dube si mshambuliaji mbaya. Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri, ni ana sifa ya kukaa kwenye nafasi, wanasema positioning. Na watu wa mpira unapozungumzia positioning unaangalia kwenye mambo matatu. Kukaa kwenye nafasi, tunakuangalia unakaaje kwenye nafasi ukiwa na mpira, Unakaaje kwenye nafasi bila mpira na unatafutaje nafasi? Yote ndio position.
Yeah.
Unakaa kwenye nafasi bila mpira, unakaaje kwenye nafasi na mpira na unatafutaje nafasi? Prince Dube anayo, tumekuwa tukimuona anafunga magoli, yuko kwenye nafasi finyu, anasema half space, unamuona anafunga magoli kwenye zile underlap, nafasi ambazo anazilazimisha, anafunga magoli kwa maana kwenye overlap, nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unasema mshambuliaji yuko hivyo, lakini pia anakaa kwenye nafasi sahihi, ndio maana unaweza kuona anafunga magoli. Kwa hivyo nini maana yake? Kama anakwenda kupata nafasi kucheza kwenye timu ya Yanga ambao mara kadhaa tunaona ni moja ya timu ambayo imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi, na mshambuliaji akiwa ana uimara kwenye maeneo hayo anakwenda kuwa bora, lakini ubora wa mchezaji ni zaidi ya kukiona kitu nje, ni kama atakuwa na tayari kuhudumu. Sasa utayari wa kuhudumu ni pamoja na usalama wake wa mwili kwa msimu na vile ambavyo anaweza kawa yuko tayari. Sina shaka naye namna ambavyo anaweza kutumika, kwa sababu umri mzuri na ni mchezaji amethibitisha kwamba ana utulivu anapofika kwenye lango. Kwa hilo ni eneo ambalo Prince Dube Mpumelelo nampa heshima yake.
Unampa heshima yake, lakini kwa hii swala la injury, kwa sababu Prince Dube hata kama unamtazama katika hii misimu ambayo amecheza Azam ametoka kwenye injury mara kadhaa, anaumia, anarudi, anaumia, anarudi, lakini mwisho wa siku hauoni yale makali yake aliyoanza akiwa Azam FC. Kipindi anaingia Azam FC alikuwa hatari kweli kweli, alikuwa anaweza akapita kwenye kiunzi, mabeki hata wawili watatu akapita katikati yao. Siku hizi Prince Dube anajitengea kaka eneo kake, kama anacheza wide basi anasubiria aletewe pasi na kina Kipre Junior, kina Faisal, labda kina Yahya Zaid wapige milong pass zile na vitu kama hivyo. Unaona kabisa kwamba kwa Yanga hii ambayo inahitaji wachezaji wote kushughulika uwanjani, mikiki mikiki ya Miguel Gamondi anaenda kutoboa kwa injuries ambazo anazo, kwa sababu yeye ni profile yake inasoma ni injury, injury, injury.
Nafikiri nazungumzia akiwa kiwanjani.
Sawa.
Injury itakuwa ni jambo lingine ambalo nimesema na lenyewe nilitaka nione weredi katika mpira wetu, na si Yanga peke yao, weredi katika mpira wetu. Hakuna kitu muhimu kuzingatia kama usalama wa afya ya mchezaji, na hasa unapokwenda kumtumia, kwa sababu hii ni bidhaa inaingiza kutoka kwa kuhudumia. Sasa kama anakuwa bidhaa ambayo una uhakika nao, maana yake safari kwa dogo. Lakini tukirudi kwa maana kwamba namna Yanga inavyocheza na vile unavyomtazamia, tumwangalie akiwa kiwanjani. Lakini ukienda nje kwa swala ya majeraha yake, kwa sababu anaenda na kujirudia, hilo ndio eneo ambalo nimesema pengine limemvutia zaidi kusaini mkataba nchini, eneo ambalo sisi sio makini kabisa kwenye afya ya mchezaji, na tumekuwa mashuhuda. Kuna wachezaji wanakuja, unakuta anapata majeraha ya yanasema door to door, leo kafungua hapa majeraha, siku majeraha kwa sababu hilo. Lakini kweli uwezo wake sina shaka nao sana. Ni vile ambavyo timu inaweza ikawa imejiandaa kucheza ikiwepo ya kiwanjani, kwa sababu mara kadhaa tunaamini kwamba wachezaji ndio wanatengeneza mfumo, mfumo utengeneza wachezaji. Kwa hivyo hata yeye kama anasajiliwa lazima atakuwa amemwangalia kusajiliwa kwa faida ya mfumo. Lakini kwa bahati mbaya katika ligi zetu kuna usajili unafanywa na viongozi bila kutumia makochi na wataalamu. Na kwenye mabenchi ya ufundi huko kumekuwa hakuna wataalamu. Sababu benchi la ufundi sio kocha peke yake. Wako wataalamu, maditi tunasema wale technical director, wakurugenzi wa ufundi.
Yeah.
Siku hizi kumekwenda mbali, timu kama inashiriki michezo mingi ya vijana, si mpaka basketball, lazima uwe na sporting director kwa maana mkurugenzi wa michezo. Sasa kwa timu zetu watu kama hawa wapo, na watu kama hawa pase ni makochi, watu ambao wana weledi mzuri wa kujua football na saini, kwa sababu hawa ndio wawajibikaji wa idara za ufundi kwenye timu. Sasa kwa sababu timu zetu zinakosa hawa watu, ndio maana unaweza kuona uongozi, usajili unasimamiwa na viongozi kwa kubwa, lakini hawatumii wataalamu kama hao, ambao hawa sasa ndio wanaungana na wasaka vipaji, mascout. Na kusaka vipaji sio mchezaji wa academy peke yake. Kusaka vipaji ni kuangalia wachezaji bora wanaoendana na mahitaji ya timu yenu na mifumo vile ilivyo. Sasa je, wanaunganishwa na nani? Ndio tunaona shida, lakini kweli unabaki pale pale, si mchezaji mbaya vile ambavyo tunamfahamu, ila zaidi tunataka tuone ubora wake kuliko changamoto alizokuwa nazo hizi za majeraha.
Lakini unamuofa goli ngapi kwa msimu kama atakuwa kwenye ubora wake ule?
Sina shaka ni anaweza kutufungia goli 10 plus. Sina shaka.
10 plus.
10 plus. Sina shaka.
Azizi alipiga 20 plus akiwa ni attacking midfielder.
Inategemea, unajua Aziz, faida ya Yanga chini ya Miguel Gamondi lazima ujue sio Aziz peke yake, ni kwamba namna Yanga inavyocheza ni position based team. Sasa kama unampata mchezaji anayecheza kwenye timu ambayo msingi wake ni kumiliki mpira na yeye anazunguka vilivyo, tunasema rotating cast, huyu mtu anakutana na nafasi nyingi. Na si Azizi tu. Sasa hivi dunia imebadilika, watu wanaocheza kwenye rotating cast ndio wanafunga magoli mengi. Magoli mengi siku hizi yanafungwa na hawa advanced playmaker. Kwa nini? Kwa sababu hawa wana rotate. Tukimtaja hapa Lionel Messi sio namba 9. Watu wanasemaga false number 9 ni rotating cast, wachezaji ambao wanazunguka ndio wanafunga magoli. Juzi tunamtaja Florian Wirtz anacheza kwenye rotating cast ndio anaongoza kufunga magoli. Toka hapa nenda ligi mbalimbali, hawa rotating cast sasa hivi unakwenda mpaka inverted wings ndio wanafunga magoli. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya rotating cast. Alafu siku hizi magoli yanafungwa katika staili tofauti, ni rocket range goals, magoli ya mbali. Kwa nini? Eneo la mwisho watu wanafanya solid basic formations, hampati zile passing lines kwa wepesi. Kwa football imebadilika sana. Kwa hiyo leo ukisema mtu Azizi anafunga kuliko striker, mpira mabadiliko.
Yake ndio ametufikisha huko. Watu wanaofunga ni wale wanaozunguka maeneo mengi kiwanjani, kwa sababu nafasi zinapatikana kwenye mashimo, na mashimo sio yote yanapatikana eneo la mwisho, kwa sababu eneo la mwisho kila timu inatengeneza strong lines. Ndicho ambacho kinaonekana.
So data kabisa. Kwa hiyo Yanga amelamba dume hapo.
Ile ambao wamelamba dume, wamelamba dume kama mambo yatakwenda sawa sawa.
Amelamba dume kama mambo ataenda.
Wamelamba dume kama mambo yatakwenda sawa sawa. Sawa sawa.
Amezoea kuwapigia Simba yule.
Tutaona itakavyokuwa.
Ya Azam yakakaa milike ili aingie timu anayotaka msimu ujao. Na katika mahojiano aliyokuwa akiulizwa na waandishi wa habari anasema yeye msimu ujao Mungu akipenda atacheza ligi kuu. Na anapiga Kiswahili sasa hivi, Mungu akipenda msimu ujao atacheza ligi kuu. Maswali yangu mawili matatu ni kwamba Prince Dube anatoka Azam FC kwa klabu inayomtaka, ina maana wavunje mkataba. Prince Dube anapata faida gani kwenye maslahi yake, hasa pale ambapo anataka kushift kutoka huko kwenda sehemu nyingine?
Shida ya Prince Dube ambayo lazima ifahamike kimkataba ni kwamba yeye na Azam hawakumaliza ile miaka yake ya msingi ya kihuduma, na yake aondoki kama mchezaji huru, isipokuwa ni mchezaji ambaye anavunja mkataba.
Yeah. Ndio.
Japo yeye alishajenga hoja kwamba anaondoka Azam akiamini kwamba mkataba wao na yeye umekamilika, lakini baada ya kwenda kwenye kamati ya hadhi za wachezaji imebainika wazi kwamba mkataba yeye na Azam ulikuwepo.
Ndio.
Sasa nini ambacho kinakwenda kutokea sasa hivi? Maana yake Prince Dube ili aondoke Azam anatakiwa awalipe, na hilo ndio wamekubaliana na Azam kulipa. Na nani atalipa? Ni Prince Dube. Kutoka wapi?
Ndio.
Maana yake klabu inayomtaka sasa. Na tukumbuke alikuwa na ofa nyingi. Kuna ofa kutoka nje ya nchi, lakini kuna ofa kutoka hapa nyumbani ambayo ni Tanzania kwa maana ya Yanga.
Yes.
Sasa hivi Prince Dube kinachokwenda kufanyika ni maana yake anakwenda kukopwa.
Anakukopwa.
Anakopwa. Kwa nini? Maana yake anakopeshwa naye anakopwa. Yanga wanampa fedha na tayari inasemekana Azam wameshachukua fedha ambazo Yanga wameilipa Azam. Maana yake Prince Dube anakwenda Yanga akiwa amekopwa.
Yaani anaenda Yanga akiwa amekopwa.
Amekopwa kwa namna ipi?
Yanga amekubali kumpa Prince Dube hela yote.
Akalipe Azam.
Maana ilikuwa inatakiwa kama milioni 765.
Bila shaka sasa
Na maana wanatoa kwa installment au wanatoa yote?
wanaitoa fedha ile yote inakwenda kulipwa kule Azam, na yeye huku yeye maana yake kakopwa.
Azam, okay? Aya.
Sasa maana yake lazima aingie acheze. Na kwa nini inatokea hivi? Unajua kuna kitu ambacho kwenye ligi yetu watu hawakijui. Hakuna eneo ambalo sisi tunakuwa tunaathirika sana hivi vilabu vyetu mpaka vinazalisha madeni ni kusajili wachezaji bila vipimo vya afya. Prince Dube kinachomfanya ahamasike kubaki nyumbani Tanzania, anaogopa mataifa ya wenzetu, mathalan ukienda nje ya nchi watataka vipimo vya afya. Wakishagundua ni mchezaji ambaye una athari baadaye ya majeraha, wanajua hawatakutumia kwa uhakika, hawawezi kupa mkataba mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kawai hapa nyumbani, kwa kuwa sisi watu wanacheza bila vipimo vya afya. Lakini kiuhalisia kwa afya Prince Dube mwenendo wake ulivyo, bila kumpima na kujiridhisha kumpa mkataba mrefu, inaingia hofu. Lakini Yanga wao wameingia haraka.
No.
Wamekubali sasa hivi, maana yake wamechukua mzigo, yeye akalipe Azam, wabaki naye. Kwa hiyo Prince Dube anachezwa kwa kukopwa. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu thamani ya mkataba wake yeye fedha inabidi kalipe Azam. Kwa hiyo ndicho ambacho kilipo kwa Prince Dube. Kwa anakwenda kucheza Yanga kwa kukopwa.
No.
Maana yake amekopa, amekopeshwa fedha akapeleka huko, na yeye anakopwa atulie sasa.
Aya.
Ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa Prince Dube.
Sawa. Ai, unajua hapo kwenye kukopwa hapo inanishangaza sana kwa sababu Al Hilal Omdurman ya Sudan walikuwa wanamtaka, nao pia walituma ofa pale Azam. Na ile pia Simba nao walikuwa wametuma ofa tena mzigo wa maana kabisa kwamba bwana sisi tunataka kuvunja huu mkataba. Huku mkataba wa Prince Dube sisi tunauweza. Lakini Prince Dube yeye mapenzi yake yako Yanga. Yaani yeye ana mahaba mazito na klabu Young Africans. Sasa anakataa pesa ambazo pengine let's say labda angeenda Simba kuna namna angeweza kupata chochote, au angeenda Al Hilal Omdurman kuna kitu angepata, lakini mwisho wa siku anaenda Yanga kwa kukopwa. Hii inakuwaje kwa karia yake? Maana sio mchezaji mbaya.
Na hoja kukopa kwake si kwamba labda ofa zingine zilikuwa kubwa kuliko hiyo, lakini zaidi ni kuangalia mazingira. Nimesema faida ya kucheza Tanzania ni kama ambavyo Simba walivyompata nani tunazungumzia huyu mchezaji ambaye Klamo.
Kama Obina.
Unamsajili mchezaji hujamfanyia vipimo vya afya vile ambavyo inatakiwa, matokeo yake unagundua ana majeraha ya muda mrefu.
Yeah. Ndio.
Kuna ule mlinda mlango wa msimu uliopita ule Brazil ana majeraha ya muda mrefu.
Yes.
Sisi huwa hatuangalii vipimo vya afya. Wanaogopa kwenda mataifa wenzetu, wanataka vipimo vya afya. Sasa wanaogopa kule wanaweza kufeli vipimo vya afya na mipango ikaribika. Lakini kama watu wanakutaka kwa pupa pupa, ni bora uanguke nao. Kwa hiyo faida ya Prince Dube kwenda kucheza kwa Yanga ni kwa sababu tu wanamchukua pupa pupa. Lakini wakienda nani, kwa sababu yeye ana rekodi ya majeraha, lazima muingie mumfanyie scanning, mjue huyu ni mtu ambaye tunaweza tukahudumu naye kwa muda mrefu, majeraha yake anaweza kutuhudumia tukampata haraka, kwa kuwa sisi hatulizingatii hilo. Na ndio maana unakuta tunamchukua haraka, kwa sababu timu zingine zinakwepa gharama, zinaogopa gharama, hazitaki kukwepa gharama. Wangemchukua wakamfanyia vipimo vizito, vipimo vizito wangemgundua na majeraha.
Ndio.
Na ndio maana na yeye anaangalia sehemu ambako ni wepesi kuingia kandarasi. Kwa hiyo yuko radhi akopwe kwa sababu tu ana usalama wa kubaki kwenye hiyo timu kulinda mkataba wake, sababu anajua atakwenda baadaye atarudi kule atapata mshahara. Kwa hiyo hilo ndio linamfanya Prince Dube arahisike hapa. Lakini ukienda huko nje ya nchi, kinachomwogopesha ni hivyo vipimo.
Ndicho ambacho kiko wazi na watu wajue vipimo ni moja ya maeneo muhimu ya usajili. Na hata ile juzi la Simba na yule Lawi, nafikiri moja ya eneo ambalo liko natajwa ni vipimo, kwamba bila kutimiza sharti za vipimo mkataba huwezi kuwa sawa. Na hayo ni maagizo ya FIFA kwenye mikataba ya wachezaji na vilabu.
Sawa, sasa kwa Simba Yanga bado hivyo vipimo hawavitazami. Wanamsaini mchezaji, wanampa kandarasi ya miaka 2 au hata miaka 3, alafu hawajaangalia background yake, yukoje, afya yake, je, anakuwa na hizo prone injuries za mara kwa mara ama inakuwaje? Lakini mwisho wa siku mchezaji anaposajiliwa ndipo ambapo tunaanza kuona mchezaji huyu in and off ni nyingi. Leo ametonesha, kesho ana nini tena, injuries za goti sana sana na enka zimekuwa changamoto kubwa sana. Sasa huoni kwamba Yanga wananunua mbuzi kwenye gunia?
Haya ndio maeneo ambayo tunajaribu kuwaambia, ni mambo ya kimpira sana, sio kila mtu anaelewa ukizungumza. Kuna haja ya kuwa na umakini sana wa kupima afya za wachezaji kabla mjaingia kwenye kandarasi, na hii imekuwa ikitokea vilabu vyetu. Unaingia kandarasi na mchezaji bila kuangalia afya yake ya ukubwa. Prince Dube anatoka kwenye majeraha, unajua ana usalama kiasi gani? Ndio maana sasa hivi kuna kitu kinaitwa biometric. Ni science ambayo hapa Tanzania ipo, lakini inafundishwa level ya chuo kikuu. Dr. Jonas Tiboroha ndio miongoni mwa wakufunzi wake.
Yeah.
Sasa wachezaji kama hawa lazima muwe na watu wa biometric, upime usalama wa mchezaji huyu, mkafanya na vipimo mjiridhishe. Nikuulize wewe, sisi nje ya kupima tu mchezaji kabla ya kumsajili, hivi kuna vipimo vya wachezaji walikuwa wanacheza viwanjani?
Hapana.
Maana sisi tukifuatilia vizuri, kuna wachezaji wetu wanatumia madawa kusisimua misuli. Unamsifia mtu anafungua tenki zingeli, unaangalia ubora wake. Sasa hivi nikikwambia miongoni mwa wachezaji ambao wanalalamikiwa kupimwa wakiwa wanacheza kiwanjani ni Cristiano Ronaldo, kwamba mimi napimwa mno. Baada ya mechi watu wanakuchukua wanakwenda kukupima kuangalia ubora wako.
Anapimwa sana.
Unapimwa mkojo kuangalia vipi hujatumia madawa au la. Sisi hapa mechi inachezwa hakuna vipimo. Na kwa nini wanaogopa vipimo? Wanakwepa gharama. Unaona ambulance ziko viwanjani. Zile ambulance ukiziangalia katika viwanja vyetu nyingi hazina hata madaktari, zina madereva peke yake.
Yeah, kweli.
Wanakwepa gharama.
Yeah.
Kwa nini? Sasa hii hali ndio inafanya hata kwenye timu na Tanzania hii miongoni mwa timu ambazo zinaweza kupimia vigezo vya kupima wachezaji inaweza kuwa ni Yanga, Simba, Azam, na zenyewe zinapokwenda michuano ya CAF Champions League.
Sasa.
Na ukiangalia CAF Champions League kule sio kwamba watu wanapimwa, wanaenda kuandika ripoti kwa daktari. Sasa hivi hata muulize mtu hapa, labda mtoto wako anakwenda kuanza kidato cha kwanza, unampeleka kupimwa au unampa 5,000 daktari kuandikia ripoti? Kwa maana yake unakuta mtu usalama wake unakuwa mdogo. Kwa kinachowafanya wachezaji wetu waweze baadhi ya wachezaji kukimbia kusaini kwenye kambi. Sisi sio watu ambao tuna ile pua ya kunusa umuhimu wa mkataba financially na physically kwenye timu. Lazima uangalie uhitaji wa kifedha, uhitaji wa mazingira ya mchezaji kuhudumu. Ndio maana nikwambia leo ukimuuliza Prince Dube anatoka kwenye majeraha, ni rahisi kusaini Tanzania kuliko kwenda nje ya nchi.
Yeah.
Kule watu watakupima, utafeli vipimo. Nikuulize, tangu ligi hii imeanza nani mchezaji alifeli vipimo?
Hajawahi kutokea.
Sasa wako wachezaji ambao wameshawahi kupimwa hapa, wamekutwa wana shida, lakini zikatengenezwa ripoti tena, wanapigwa simu na baadhi ya viongozi wa serikali, bwana mtengenezeni ripoti huyo bwana akacheze. Kwa sababu ya nini? Kwamba tunachofanya tunafanya cheti. Ndio maana sisi ni rahisi kukuta mchezaji mvuta bangi anacheza mpira, lakini kavuta bangi Ulaya akawa utacheza mpira. Ndani ya saa 24 watu wanakupima, una bangi lako tayari, bangi ni madawa ya kulevya. Kwa nini maana yake wachezaji hawapimwi? Na ile eneo la kupima hatulipi kipaumbele, lakini mikataba ya FIFA inataka vipimo. Kwa hiyo unaweza kuona wepesi wa Dube anaona huku hata bila kipimo anacheza tu.
Sawa. Amesomea Cuba huyo. Ana D2. Prince Dube ana D2 kwamba amejua kabisa kwamba akitoka Azam, akienda Simba, akienda Yanga atacheza kwa sababu hamnaga vipimo.
Hamna vipimo serious.
Ni kama mimi hapa hivi mfano nimeenda kupimwa, nasubiria majibu yangu labda damu kubwa.
Yeah.
Namna ambavyo unakuwa na pressure, ndio Dube pia ana pressure hiyo hiyo.
Ameona kwamba hapa hakuna vipimo, hata nichunguza injury zangu ninaweza kasaseni mna gani?
Ameona hiyo.
Je, nitakapoingia kwenye mikiki mikiki usalama ukoje? Kwa hawa hawana biometric science ndio hicho.
Sawa. Hebu tuje kwenye utaalamu mwingine wa mwisho mwisho. Yanga watakuwa wamesajili mchezaji ambaye pengine ni mchezaji wa ndoto yao, kwamba wanahitaji kupata top striker ambaye ataweza kuwa ofa kwa muda mrefu, kwa maana kwamba kuhakikisha anacheza walau hata misimu miwili na kuwapa magoli mengi, kwa sababu Yanga hawana top striker kwa sasa.
Prince Dube si mshambuliaji mbaya. Ni miongoni mwa washambuliaji wazuri, ni ana sifa ya kukaa kwenye nafasi, wanasema positioning. Na watu wa mpira unapozungumzia positioning unaangalia kwenye mambo matatu. Kukaa kwenye nafasi, tunakuangalia unakaaje kwenye nafasi ukiwa na mpira, unakaaje kwenye nafasi bila mpira, na unatafutaje nafasi. Yote ndio positioning.
Yeah.
Unakaa kwenye nafasi bila mpira, unakaaje kwenye nafasi na mpira, na unatafutaje nafasi. Prince Dube anayo, tumekuwa tukimuona anafunga magoli, yuko kwenye nafasi finyu, anasema half space. Unamuona anafunga magoli kwenye zile underlap, nafasi ambazo anazilazimisha, anafunga magoli kwa maana kwenye overlap, nafasi ambazo ziko wazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unasema mshambuliaji yuko hivyo, lakini pia anakaa kwenye nafasi sahihi, ndio maana unaweza kuona anafunga magoli. Kwa hivyo nini maana yake? Kama anakwenda kupata nafasi kucheza kwenye timu ya Yanga ambao mara kadhaa tunaiona ni moja ya timu ambayo imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi, na mshambuliaji akiwa ana uimara kwenye maeneo hayo anakwenda kuwa bora, lakini ubora wa mchezaji Ni zaidi ya kukiona kitu nje, ni kama atakuwa na tayari kuhudumu. Sasa utayari wa kuhudumu ni pamoja na usalama wake wa mwili kwa msimu na vile ambavyo anaweza kawa yuko tayari. Sina shaka naye namna ambavyo anaweza kutumika, kwa sababu umri mzuri na ni mchezaji amethibitisha kwamba ana utulivu anapofika kwenye lango. Kwa hilo ni eneo ambalo Prince Dube Mpumelelo nampa heshima yake.
Unampa heshima yake, lakini kwa hii swala la injury, kwa sababu Prince Dube hata kama unamtazama katika hii misimu ambayo amecheza Azam ametoka kwenye injury mara kadhaa, anaumia, anarudi, anaumia, anarudi, lakini mwisho wa siku hauoni yale makali yake aliyoanza akiwa Azam FC. Kipindi anaingia Azam FC alikuwa hatari kweli kweli, alikuwa anaweza akapita kwenye kiunzi, mabeki hata wawili watatu akapita katikati yao. Siku hizi Prince Dube anajitengea kaka eneo kake, kama anacheza wide basi anasubiria aletewe pasi na kina Kipre Junior, kina Faisal, labda kina Yahya Zaid wapige milong pass zile na vitu kama hivyo. Unaona kabisa kwamba kwa Yanga hii ambayo inahitaji wachezaji wote kushughulika uwanjani, mikiki mikiki ya Miguel Gamondi anaenda kutoboa kwa injuries ambazo anazo, kwa sababu yeye ni profile yake inasoma ni injury, injury, injury.
Nafikiri nazungumzia akiwa kiwanjani.
Sawa.
Injury itakuwa ni jambo lingine ambalo nimesema na lenyewe nilitaka nione weredi katika mpira wetu, na si Yanga peke yao, weredi katika mpira wetu. Hakuna kitu muhimu kuzingatia kama usalama wa afya ya mchezaji, na hasa unapokwenda kumtumia, kwa sababu hii ni bidhaa inaingiza kutoka kwa kuhudumia. Sasa kama anakuwa bidhaa ambayo una uhakika nayo, maana yake safari kwa dogo. Lakini tukirudi kwa maana kwamba namna Yanga inavyocheza na vile unavyomtazamia, tumwangalie akiwa kiwanjani, lakini ukienda nje kwa swala ya majeraha yake, kwa sababu anaenda na kujirudia, hilo ndio eneo ambalo nimesema pengine limemvutia zaidi kusaini mkataba nchini, eneo ambalo sisi sio makini kabisa kwenye afya ya mchezaji, na tumekuwa mashuhuda. Kuna wachezaji wanakuja, unakuta anapata majeraha ya yanasema door to door, leo kafungua hapa majeraha, siku majeraha kwa sababu hilo. Lakini kweli uwezo wake sina shaka nao sana, ni vile ambavyo timu inaweza ikawa imejiandaa kucheza ikiwepo ya kiwanjani, kwa sababu mara kadhaa tunaamini kwamba wachezaji ndio wanatengeneza mfumo, mfumo utengeneza wachezaji. Kwa hivyo hata yeye kama anasajiliwa lazima atakuwa amemwangalia kusajiliwa kwa faida ya mfumo. Lakini kwa bahati mbaya katika ligi zetu kuna usajili unafanywa na viongozi bila kutumia makochi na wataalamu. Na kwenye mabenchi ya ufundi huko kumekuwa hakuna wataalamu. Sababu benchi la ufundi sio kocha peke yake. Wako wataalamu, maditi tunasema wale ma technical director, wakurugenzi wa ufundi.
Yeah.
Siku hizi kumekwenda mbali, timu kama inashiriki michezo mingi ya vijana, si mpaka basketball, lazima uwe na sporting director, kwa maana mkurugenzi wa michezo. Sasa kwa timu zetu watu kama hawa hawapo, na watu kama hawa pase ni makochi, watu ambao wana weledi mzuri wa kujua football na signing, kwa sababu hawa ndio wawajibikaji wa idara za ufundi kwenye timu. Sasa kwa sababu timu zetu zinakosa hawa watu, ndio maana unaweza kuona uongozi, usajili unasimamiwa na viongozi kwa kubwa, lakini hawatumii wataalamu kama hao, ambao hawa sasa ndio wanaungana na wasaka vipaji, mascout. Na kusaka vipaji sio mchezaji wa academy peke yake. Kusaka vipaji ni kuangalia wachezaji bora wanaoendana na mahitaji ya timu yenu na mifumo vile ilivyo. Sasa je, wanaunganishwa na nani? Ndio tunaona shida, lakini kweli unabaki pale pale, si mchezaji mbaya vile ambavyo tunamfahamu, ila zaidi tunataka tuone ubora wake kuliko changamoto alizokuwa nazo hizi za majeraha.
Lakini unamuofa goli ngapi kwa msimu kama atakuwa kwenye ubora wake ule?
Sina shaka ni anaweza kutufungia goli 10 plus. Sina shaka.
10 plus.
10 plus. Sina shaka.
Azizi alipiga 20 plus akiwa ni attacking midfielder.
Inategemea, unajua Aziz, faida ya Yanga chini ya Miguel Gamondi lazima ujue sio Aziz peke yake, ni kwamba namna Yanga inavyocheza ni position based team. Sasa kama unampata mchezaji anayecheza kwenye timu ambayo msingi wake ni kumiliki mpira na yeye anazunguka vilivyo, tunasema rotating cast, huyu mtu anakutana na nafasi nyingi, na si Azizi tu. Sasa hivi dunia imebadilika, watu wanaocheza kwenye rotating cast ndio wanafunga magoli mengi. Magoli mengi siku hizi yanafungwa na hawa advanced playmaker. Kwa nini? Kwa sababu hawa wana rotate. Tukimtaja hapa Lionel Messi sio namba 9. Watu wanasemaga false number 9 ni rotating cast, wachezaji ambao wanazunguka ndio wanafunga magoli. Juzi tunamtaja Florian Wirtz anacheza kwenye rotating cast ndio anaongoza kufunga magoli. Toka hapa nenda ligi mbalimbali, hawa rotating cast sasa hivi unakwenda mpaka inverted wings ndio wanafunga magoli. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya rotating cast. Alafu siku hizi magoli yanafungwa katika staili tofauti, ni rocket range goals, magoli ya mbali. Kwa nini? Eneo la mwisho watu wanafanya solid basic formations, hampati zile passing lines kwa wepesi. Kwa football imebadilika sana. Kwa hiyo leo ukisema mtu Azizi anafunga kuliko striker, mpira.